Benchi la ufundi, kila sehemu idara tulizopanga. Mimi naamini mwaka huu tunachukua tena ubingwa mara tatu mfululizo. Itakuwa tunadaiwa mara mbili mfululizo.
Mdaiwa mara.
Sisi tuliwaambia sisi wakati ligi inaanza. Sisi malengo yetu kuchukua back to back miaka 5, miaka 5 mfululizo. Na wakijilei tunachukua miaka 10 mfululizo.
Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba. Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV. Kubwa zaidi tunakutana hapa kila siku za juma. Tunakutana hapa kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo masaa 24, lakini pia tunagusia katika sehemu mbalimbali, sio michezo tu, hata siasa, kiburudani, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea ama ni kwa timu zote ambazo zinawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika ni Simba na Yanga, huku wote wakiwa katika mechi za ligi kuu, mmoja akiwa ndo hivyo akimaliza kibarua chake, lakini pia kwa Simba yeye akiwa pia naye anajikwamua kwamua kuweza kumaliza mechi za katika mzunguko wa kwanza. Tumeona mzunguko wa kwanza unamalizika wao wananchi, kwa sababu tumekuja kuwatembelea wananchi, kwa sababu jana walikuwa na jambo lao pale Jangwani, ilikuwa wakiita ni supu day, watu wamekunywa supu, na kwa wale mashabiki wa Simba walijitokeza pale, basi kama walifanyiwa upendeleo, kwa sababu walikuwa tena kama wageni wao, licha ya mechi iliyopita wao Yanga walikuwa wageni, lakini Simba walikuwa wenyeji, waliweza kufanyiwa ukarimu ambao watu wengi hawakutarajia. Leo tupo tumemtembelea shabiki kindakindaki wa Young Africans, huyu ni almaarufu kama Nyumba Yanga. Nimekuja kupiga naye story mbili tatu, hasa kubwa zaidi ndani ya klabu yake ni pia na kile ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na soka la Tanzania. Mimi naitwa mwana mchezo wako Aliwatan Super Defender reporter Mash TV official mtu msemaji. Karibu sana. Behind the camera ni Edgar Edgar ambaye anakupa picha iliyokuwa na angavu kabisa. Bwana Nyumba Yanga, tunakutana tena muda mrefu kweli yani.
Bwana.
Hao ndo majukumu sasa.
Majukumu hapa na pale, pilika pilika, majukumu ya kifamilia, shehe wangu. Ila tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu tukatukutanisha tena kwa awamu zingine tena shehe wangu.
Naona jana bwana mlikuwa mna jambo lenu pale.
Ya, na jambo liweze kufanyika jambo bila jambo. Lilianza kufanyika jambo afu likaja ni jambo. Wenyewe nakwambia safari moja huwa inaanzisha nyingine. Tumeweza na jambo kubwa, likaja jambo kubwa zaidi.
Na waliofika mkabidi mwapendelee, yani mnawapa zile kama kwa idadi ya magoli yao.
Ujue sisi huwaga hatunaga uwiana sisi kwa ndugu zetu. Ushanielewa? Alafu mpira ni mchezo wa furaha. Mpira sio mchezo wa ngumi tuseme, labda hata ngumi kuna fair play, watu wanapiga ngumi kutoka pale, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa furaha, ni mpira mchezo wa burudani. Mpira ni mchezo ambao tukutanisha watu tofauti tofauti, tunafahamiana. Kama mimi na shehe wangu tumejuana kwa ajili ya mpira. Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo mpira ni kitu cha furaha. Kwa hiyo ndio maana hata wenzetu jana wamekuja maeneo kama yale, sisi tukaona wao na mabausa wenzetu wale wapiga mangumi nini, lakini sisi vitu hivyo waga hatunaga.
Mkabidi mwape.
Tumewapa zawadi na wao wamekunywa jana supu.
Wamekunywa.
Tena wao ndio wamekunywa zaidi kuliko hata sisi. Tena wamekunywa. Ya, ilikuwa shabiki wa Simba pale ukija.
Naona mlimpendelea bwana, chapati 5, ndimu 5, malimao matano.
Lazima upendelee wale, sisi watani wetu. Ndio maana nakwambia mpira sio uadui, Simba na Yanga sio uadui. Ila kutokana na hawa mashabiki ambao wasiojua maana Simba na Yanga ni nini, hawajui maana ya mpira ni nini, ndio ambao wanataka kufanyisha Simba na Yanga tuwe maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga sisi ni watani wa jadi. Wewe ukosee, mimi nikutanie, mimi nikosee, mimi unitanie, umenielewa? Lakini hawa mashabiki wa sasa hivi hawa mpira mo, ushanielewa? Hao ni mpira mo, yani mpira hii 2000 2000, mpira mo.
Mpira mo?
Yeah, hao wanapenda mpira.
Unataka kumaanisha ukisema mpira mo?
Yaani ningesema mpira mo na maanisha wachezaji wa nani, mashabiki chipukizi.
Chipukizi.
Ya, hao mashabiki chipukizi hawa ambao wamekuja msimu huu, msimu miaka 4 ya mo. Hawa ndio ambao wanataka kufanyisha mpira Simba na Yanga tuonekane sisi kama ni maadui. Umeshanielewa? Simba na Yanga sisi sio maadui. Simba na Yanga sisi ni watani wa jadi. Tangu wazee wetu huko nyuma walipotoka. Utani wetu sina uadui wetu sio upo uwanjani. Kama juzi pale. Pale ndo kuna uadui wetu, na uadui wetu sio uadui wa kivipi? Pale ni uadui. Kuna kila mmoja anataka pointi 3, kila mmoja anataka kumfunga mwenziwe. Tutoka pale sisi ni marafiki.
Marafiki.
Umenielewa? Toka mtani nikutanie na nikutanie. Lakini hawa zetu Simba Mo walikuja juzi kati hapa. Ndio tayari wanaona wao mpira ni uadui, mpira huko hivyo, mpira sio uadui. Ndio maana sisi jana kama mpira ngwa uadui, si jana sisi tungekaribisha mashabiki wa Simba. Tuwape chapati 5 5, ndimu 10 10, chumvi tumajazia chupa na nini nzima, bakuli nzima. Tusinge hapa hivyo. Lakini kutokana na mpira sio uadui. Mpira ni kitu cha furaha. Umenielewa? Ila baadhi tu ya watu tu wachache ndio wanataka kufanyisha mpira uonekane ni uadui. Umenielewa? Yeah.
Ila sisi tuwaelimisha wale watu ambao walikuja juzi kati katika mpira, wajue mpira ni sio uadui. Awe shabiki wa Simba, awe shabiki wa Yanga, mpira sio uadui. Mpira ni kitu cha starehe na mpira ni kitu ambacho cha burudani.
Sawa.
Wewe ufurahi ukasirike, mimi nikufunge au nifurahi mimi na wewe unifunge mimi nifurahi mimi. Umeelewa? Kama sasa hivi mashabiki wa Yanga sisi tunatamba. Tumefunga mtani wetu. Ndio inavyotakiwa hivyo yani. Haitakiwi mimi nikutane na shabiki wa Simba wewe mimi nikutanie mimi unipige wewe au mimi shabiki wa Yanga unifunge, unitanie mimi nikupige, iko hivyo. Ila sema hawa walikuja juzi kati chipukizi hapa barabara kutuharibia sisi, uonekane mpira kama ni uadui. Mpira sio uadui. Kama wale ujinga waliofanya fanya juzi katika mechi ya EF na Simba.
Haya.
Umenielewa? EF na Simba ile. Mimi nilikuwepo pale uwanjani. Yule jamaa wa Yanga anampiga, mimi nilikuwa kwa VPB, jamaa yule alipigwa kule upande wa goli la Yanga kule.
Hivi kwa mtazamo wako mwenye makosa alikuwa nani? Shabiki wenu au mashabiki wa Simba?
No, siwezi jua pale mwenye makosa alikuwa ni nani kutoka nilikuwa mbali na tukio. Ila niona tu mashabiki wa Simba wamevamia mashabiki wa Yanga. Umenielewa? Ule ni ujinga na upumbavu. Hata ukisema kama alikuwa sika shika nini, wewe ni timu yako simejiandaa. Umenielewa? Angalia mpira, biashara. Sisi wangapi naenda tuna mara ngapi sisi kwenye mechi za Simba? Mimi mwenyewe naenda kwenye mechi za Simba. Unanielewa? Si ya kuguswa. Umenielewa? Wapo mashabiki wa Simba tunakaa nao sisi katika michezo zetu za Yanga. Hatuja kumgusa shabiki wa Yanga. Kwa nini nakwambia hawa mashabiki chipukiza walikuja juzi juzi hawa Simba Mo ndo wale ambao wanakabili tabia zile zisizokuwa na maana kama zile. Umenielewa? Ya yule ni upumbavu. Mpira uko hivyo.
Upo hivyo.
Mpira uko hivyo. Mpira takiwa mimi unapocheza nije nikuangalie wewe Simba, na wewe Simba unapocheza uje kuniangalie mimi Yanga. Mimi Yanga ujue madhaifu yangu, na wewe Simba unapocheza mimi nije kuangalia madhaifu yako. Ni mradi nipate kukutania. Sasa ukisema mechi za Simba Yanga asije, mechi ya Yanga Simba asije, no, mpira uko hivyo. Yeah.
Hapo hapo sasa ukisema umegusia swala la shabiki kupigwa uwanjani. Nataka uniambie hivi mechi ya juzi Namungo na Simba, natumai ile mechi ulitazama.
Ile mechi bahati nzuri bahati mbaya, ile mechi nilikuwa niko busy kidogo maana nilikuwa safarini.
Sawa, lakini kuna vuguvugu limetokea bwana. Hivi watu pale walipigwa, watu yani maana mechi imeisha, mashabiki wa Simba walijaziwa mapolisi. Maana yangu nataka kusema kwamba ina maana mzunguko wa kwanza unaisha sasa. Mko nafasi ya kwanza mkiwa na pointi 24 huku inaonekana gap
Na hesabu na magoli sio point, hesabu na magoli. Point hizo zikaja bila magoli. Hebu hesabu na magoli hiyo kwanza shehe wangu.
Sawa, unajua mna magoli mengi na pointi nyingi. Kuna maana tafsiri yake ni kwamba mzunguko wa kwanza unamalizika, mzunguko wa pili na maana aim ya Young Africans safari hii ni kutoa tena zile la ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo.
Sisi ni malengo yetu, malengo yetu sisi tulikuwa nayo mara tano mfululizo. Malengo sisi tulikuwa nayo mara tano mfululizo. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu kwa uhai na usalama, jinsi tulivyojipanga timu yetu, ikisha mitano unasema tena mitano mingine. Tunachukua tena mitano mingine. Light ukijilei wao wenyewe. Na makosa yote wanafanya wao wenyewe.
Wanafanya wenyewe.
Ya makosa yote wanafanya wao wenyewe. Simba makosa anafanya mwenyewe. Maana ni mpinzani wetu hapa ni Simba. Makosa anafanya wenyewe. Kipindi cha usajili. Wazee wanapenda sana kusajili kutumia magazeti.
Magazeti.
Wanapenda sana kusajili kutumia maneno ya mitandaoni.
Mitandaoni.
Umeelewa eh? Mimi naamini katika usajili wa mwaka huu hakuna klabu ambayo iliambiwa itakuwa timu dhaifu, hamna klabu ambayo namba moja ilipewa kama ni Yanga. Kwa sisi kwa kwanza tuliambiwa kwanza hatuna hela kusajili. Tulikaa kimya sana muda mrefu. Tuliambiwa sasa tuna hela kusajili. Tukaambiwa hawa wanatapatapa au wamefungua kusajili, hao sio wamesajili nani, wanza wamemleta Onana, wamemleta Shisha Maloni, sio wamemleta nani, wamemleta nani. Sisi tukaenda mwendo wa kimya kimya.
Kimya kimya.
Yeah. Kuna wengine wakasema sio wamemleta mchezaji sio kutoka Wydad. Wengine sio wamemleta mchezaji sio kutoka sijui wapi sijui. Lakini sisi tukaenda kimya kimya.
Kimya kimya.
Kilichotakiwa sasa hivi sasa kilichofikia sasa muda huu sasa ndio tumetenganisha kati ya mafuta yako wapi na maji yako wapi.
Maji yako wapi?
Na yanafahamika sasa mafuta haya, maji yapo. Kwa hiyo narudi kwenye pointi yangu. Haya maandalizi yote naona ya Yanga ya kupika supu, kumfunga goli 5 mtani, sio kufanya hivi, kujituvunia sisi tunachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Maandalizi haya yalifanyika kabla ya msimu kwenye usajili.
Kabla ya msimu.
Kwenye usajili pale.
Kwenye usajili.
Ya. Ndio maandalizi ndio ambayo yanafanyika. Ukishaanza msimu ligi filimbi filimbi. Nyie tayari maandalizi yenu mshafanyaje? Mshayafanya. Maandalizi yao ukisema ufanye katikati ya msimu unapotea. Ndio kama kaambia acha wafanya Simba.
Wamepotea.
Wamepotea. Siko nawaambia maandalizi yafanye kabla ya msimu.
Kabla ya msimu.
Yeah. Msimu ukishaanza pia filimbi. Nyie tayari mshajipanga. Ndio mtu anakula 5, mtu anakula 4. Umenielewa eh? Watu wanakula supu. Ushanielewa? Sasa wewe wenzio unasajili, wewe unakwenda Morocco si Dubai.
Unaenda Uturuki bwana.
Unaenda Uturuki. Sisi watu tuko Kigamboni tu.
Nyie mkabaki Avic Town.
Kigamboni sisi kimya kimya. Nimekwambia sisi hatuna usajili kwenye magazeti, hatuna usajili kwenye mitandao, hatuna usajili kusema tumebeba mchezaji uwanja wa ndege, shekhe wangu. Sisi usajilio sisi hatuna.
Nasema kwamba mnamgombania bwana.
Aje ya bwana Amani. Ndio maana nakwambia kuna muda utafika, ukweli utadhihiri, uongo utajitenga.
Na sasa hivi ukweli unaonekana sasa.
Ukweli unaonekana. Sisi hivyo sisi tunamtaka yule Ngoma. Akaisha namba nani pale Ngoma yule? Yanga yule unavyoiona Yanga ile pale Yanga. Nani amweke benchi Ngoma pale Yanga? Yaani aanze Ngoma nani? Ndio maana nakwambia kuna kipindi itafika ukweli utadhihiri, uongo utajitenga. Ndio kama vile walisema oh, tumemuiba Ngoma, Ngoma uwanja wa ndege tukatumchukue. What for? Ngoma atacheza namba 8 shehe wangu pale. Sisi mwendo wa kimya kimya, na nawaambia upumbavu huu ambao unaofanya, ujinga huu ambao unaofanya Simba, Yanga ataendelea kuwa bingwa miaka 10, tubaki tubaki.
Wakiendelea.
Akiendelea kuendelea ujinga kama unaofanya Yanga, Simba, Yanga ataendelea kuwa bingwa baki tubaki.
Baki tubaki.
Narudia tena, akiendelea kufanya ujinga unaofanya Simba, Yanga ataendelea kuwa bingwa baki tubaki.
Baki tubaki.
Maandalizi ya ubingwa hayafanyiki katikati ya msimu au katikati ya ligi. Maandalizi ya ubingwa yanaanzia mwanzo wa msimu. Pale ndo maandalizi ya ubingwa, maandalizi ya kumpiga mtu goli 5, maandalizi ya kula supu yanaanza pale. Haya mengine utakuja lashalashia tu, ndo nakamilisha tu bwana, nilipanga mimi mwaka huu nitampiga mtu 5, unatia saini pale tap. Katika na bajeti zani zako ambazo uziweka. Nilipanga mwaka huu mimi nitakunywa supu, ndio unatia saini. Uwezo ukapanga utakuja kunywa supu sasa hivi katikati ya ligi utakunywa supu una beki Shamaloni.